Siku ya leo manispaa yetu ya Ubungo inapata nafasi ya kutekeleza kwa vitendo mpango wa kuwapanga na kuwaratibu wafanyabiashara wadogo katika wilaya yetu ya Ubungo kama ambavyo imeelekezwa na Mheshimiwa Rais kupitia mpango ulioainishwa na kufafanuliwa vizuri na Waziri Mkuu pamoja na kuwekewa uratibu wa usimamizi chini ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Kwa wilaya yetu ya Ubungo leo tunakutana na viongozi wa machinga wa wilaya yetu ambao kwa pamoja nao tutapata nafasi ya kuainisha maeneo ambayo yataguswa na zoezi la upangaji na kuwaratibu wafanyabiashara. Kama tunavyofahamu kwamba mwongozo unataka tuguse maeneo matano katika zoezi hili. Maeneo hayo ni yale ambayo wafanyabiashara wamepanga bidhaa zao katika maeneo ya wapita kwa miguu. Maeneo mengine ambayo yametajwa ni maeneo ambayo wafanyabiashara wanafanya biashara kwenye road reserve, kwa maana ya hifadhi ya barabara. Eneo la tatu ambalo limetajwa kwenye mpango huu ni pale ambapo wafanyabiashara wamefanya biashara zao katika maeneo ya umma, hospitali, shule ama ofisi za umma. Na eneo lingine ambalo limetajwa ni maeneo ambapo wafanyabiashara wamepanga bidhaa zao juu ya mitaro ya maji. Na eneo la mwisho kabisa ni eneo ambalo wafanyabiashara wanafanya biashara zao kwenye nini ile mnaita? Kwenye njia za wapita kwa miguu. Hiyo inanishinda kweli, kila nikitaka kuitamka inanishinda. Njia ya wapita kwa miguu. Kwa hiyo haya ni maeneo matano ambayo sisi pamoja na wenzetu viongozi wa wafanyabiashara tunatakiwa tuainishe. Kwa hapa kwenye wilaya yetu ya Ubungo ni maeneo gani yataguswa na zoezi hili? Kwa mfano, tukienda kata ya Mbezi, ni wapi ambako maeneo ya watembea kwa miguu yameathirika? Kwa hiyo tukishabaini yale maeneo sasa tunasema wale walioko katika ile eneo tuwapeleke eneo gani kwa pale Mbezi. Tunakwenda labda Malamba Mawili, tunasema pale wananchi wengi wamepanga bidhaa zao juu ya mitaro. Je, wale waliojipanga pale Mbezi kwenye nani Malamba Mawili kwenye mitaro tuwatoe pale tuwapeleke wapi? Kwa baada ya kujua maeneo ambayo yameathirika kwa hali hizo, jukumu letu sasa ni kuainisha maeneo gani mbadala ya kuwapeleka hawa watu. Kikao chetu kitakuwa ni kikao cha mashauriano. Nini wafanyabiashara wanaona na nini sisi tunaona, kwa sababu mwenye milki ya ardhi na mipango ya ardhi ni mkurugenzi, atatuainishia ni maeneo gani ambayo tayari ameandaa na ni maeneo gani ambayo mkiyaibua tuna uwezo wa kuyaratibu ili wafanyabiashara waweze kwenda kwenye maeneo husika. Ni imani yetu kwamba zoezi hili kwa Ubungo litakuwa ni la ushirikishwaji kwa 100%. Lakini pia msingi wake utakuwa ni mashauriano baina ya wafanyabiashara na serikali. Na baada ya hapo tutayatembelea maeneo, tutayaboresha maeneo, kisha tutawapanga watu katika maeneo ili shughuli ziweze kuendelea.
Kuna maeneo ambayo yana wafanyabiashara wengi sana walioko barabarani, lakini kuna maeneo ambayo wafanyabiashara walioko barabarani ni wachache.